Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sauti za Watu Media, karibu katika mahojiano yetu dhidi ya Zahir Ally Zorro na Juma Salum, mkurugenzi wa Sauti za Watu. Leo tunaenda kupata mahojiano ambayo ni burudani na elimu ya Banana Ally Zorro wa Tanzania wanakusikia kupitia chombo chako pendwa Sauti za Watu Media.
Asante.
Ya, wangependa kufahamu Banana Zahir Zorro ni nani?
Naitwa Zahir Zorro.
Ni nani?
Banana ni mtoto wangu.
Ya, pengine hebu tuzungumze historia yako fupi kidogo.
Nilizaliwa Dar es Salaam mwaka 1954, tarehe 24 Aprili,
Ya.
nakaribia miaka 70 sasa.
Okay. Pengine pia hapo hapo tungependa tujue muziki ulianza lini?
Mara tu baada ya kumaliza darasa saba nikawa niko Supervia Mwanza.
Ya.
Nimaliza darasa saba mwaka 68.
Ya, pengine watu wangependa tulipitia vyombo mbalimbali tukaona kwamba Banana Zorro aliwahi kusoma, alikuwa mtu wa kwanza na akarushwa nani darasa. Hii kuna ukweli?
Yeah. Yeah. Unajua nilirushwa darasa afu ikatokea mistake moja kutoka 62 darasa kwanza kufika 63
Ya. Ndio. Ya.
nikapelekwa darasa la tatu.
Ah.
Bahati mbaya 64 nikaja Dar es Salaam.
Ya.
Sasa karatasi kutoka Tabora zikachelewa.
Ya.
Unajua wakati huo ilikuwa strict, wanafunzi walikuwa wachache.
Ndio.
Huwezi kuingia shule bila pepa.
Ya.
Sasa baadaye zile pepa zilikuja kama mwaka umeshaisha. Kwa hiyo ikabidi mimi nianze tena darasa la 4
Ya.
mwaka 65.
Mwaka 65. Hebu tuambie.
Tano, 66, la sita, 67,
Oh, okay. Yeah.
la saba, 68.
Yeah. Yeah. Ni kwa nini hasa ulikuwa nani? Maanake vitu vilikuwa vingi. Kwa nini sasa uliamua kuingia kwenye muziki?
Muziki kwa sababu ya background, sema ni background ya maisha yangu. Mamangu alikuwa anapenda sana music
Na.
ya kizungu, kihindi.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa kama nataka hela ya mama, nakopi baadhi ya nyimbo anazopenda kama Green Tree.
Yeah. Yeah.
Akikaa hivi mimi nakuwa naimba basi, sasa umepatia sana.
Yeah.
Achukua hela, achukua hela ngapi na pipi soda kitu kama. Kwa hiyo toka mdogo sana.
Mama. No.
Nimeanza kuimba in fact toka mdogo sana.
No. Mama alikuwa kwenye bendi yoyote?
No, mama.